Kweli, basi anafaulu na njia yake ya kufaulu itakuwa nyepesi, bila ya kuwasikiliza watu wala kuwajali watu. Kama watu wametokea huko, hatua aliyosema Imam Sheikh Juma, walikuwa kazi yao wao ndio imara katika mambo ya miziki, katika mambo ya marusharoho na mambo mengine, lakini mpaka leo wakawa wao ndio waanzilishi na ndio watu ambao kwamba wa kuendeleza jambo la mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alhamdulillahi rabbil alamin. Mus'ab ibn Umair tunamjua katika kitabu Mustadrak cha Imam Hakim na katika riwaya ya Imam al-Baihaqi. Mus'ab ibn Umair alikuwa ni mtu mmoja ambaye kwamba ana sifa ya uzuri, alikuwa ni mzuri sana na alikuwa anavutia, sio kwa alivyo tu, mpaka wanawake walikuwa wakimpenda kwa uzuri wake, na baadhi ya watu wa sira wakafika kumuita Yusufu hadhihi al-umma, yeye ndo alikuwa Yusufu wa umma huu, ummati Muhammad, kwa sababu ya uzuri wake. Mama yake alikuwa ni tajiri na ni bilionea mkubwa sana, lakini ilipofika hatua akakubali kuingia katika dini ya Uislamu na akawa Muislamu. Mus'ab bin Umair, mama yake akasema, madamu umeingia katika Uislamu mimi na wewe basi. Lakini alisimama na umardadi wake na ule umadhubuti na ule ukweli, hajatetereka. Akasema mimi sitoki, nitabaki katika Uislamu huu huu, hata kama nitakuwa fakiri, hata kama nitakuwa maskini, kwa sababu mambo yake na haja zake na shida zake zote zilikuwa zinapitia kwa mama yake. Alipoingia katika Uislamu, mama yake akamsaliti, akamwambia mimi na wewe basi. Katika vita ya Uhud, miongoni mwa waliouliwa ni Mus'ab bin Umair. Alikuwa akifunikwa ile nguo ile ya kukafiniwa, ikivutwa kwenye uso miguu inakuwa wazi, na ikivutwa kwenye miguu usoni kunakuwa wazi. Lakini alikuwa huyu Mus'ab akipita Madina, ule uturi anaupaka mafuta yale, Madina yote inajua kwamba huyu ni Mus'ab bin Umair, na wanawake walikuwa wakimpenda kwa sababu ya uzuri wake. Anakuja kufa katika hali kama hiyo Mus'ab bin Umair. Alipokufa Mtume akazunguka, halafu mpaka akaja, thumma nsarafa hatta marra ala Mus'ab bin Umair, mpaka akaja kwa Mus'ab bin Umair. Alafu alipofika pale, fawaqafa wadaa alayhi, akasimama alafu akamwombea dua, alafu akaisoma hii aya. Baadhi ya maulama ndio wamesema sababu ya kuteremka hii aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini kuna watu wa kweli, ndio huyo Mus'ab, miongoni mwao ni Mus'ab bin Umair. Halafu akasema maneno yake maarufu, ishhadu anna haulai shuhadau inda Allahi ila yaumi alqiyama fala yati ahadun yazuruhum fasallama alayhim illa raddau alayhim, hakuna mtu yeyote atakayekuja kuwatolea salamu isipokuwa watarudisha salamu. Lengo ni kwamba Mus'ab bin Umair hajatetereka, pamoja na kwamba mama yake alimsaliti kwa sababu ameingia katika dini ya Uislamu, alisimama na jambo lake vile vile kwenye ukweli, kuonyesha kwamba ukweli ni madhubuti. Ukweli unamfanya mtu akasimama na Mungu wake. Ukweli ndio unazidisha mapenzi ya dhati ya Mtume Muhammad. Ukweli ndio unamfanya mtu akawa kwamba yeye ana yakini iliyokuwa barabara. Lakini kama mtu atakuwa sio mkweli, atakuja mtu atakutikisa tu, anaweza akakwambia wewe unatoa mchango wa maulidi, maulidi hayo ya nini? Kwa sababu hauna ukweli, utasema kweli ya nini? Anaweza akaja mtu akamwambia wewe 200,000 300,000 unatoa kwa ajili ya maulidi kijana, za nini hizo wewe? Kwa sababu hauna ukweli, utasema kweli za nini? Baada ya 200,000 utatoa 50,000, lakini wewe unawekeza na unaweka kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na ndio maana Mtume akatufundisha dua kwenye riwaya Imamu Tirmidhi, Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihatan. Hii ni dua fupi, lakini ina manufaa na ina faida kubwa. Ewe Mwenyezi Mungu, ij'al sarirati, jaalia huku ndani ya moyo wangu, kwa sababu ukweli unakuwa moyoni, sio mdomoni. Mtu anaweza akakwambia ninakupenda, sio kweli kwenye mdomo, sio kweli. Upendo na mapenzi yanakuwa ndani ya moyo. Hakusemi vibaya, hakusengenyi, hakuzushii, hakufitinishi, hakugombanishi. Lakini sio eti nakupenda eti ndio mnavaa sare madera ndio nakupenda. Hapana, ndio shahidi, ndio ushahidi wenyewe huo. Au nakupenda mnavaa suti pamoja ndio nakupenda? Hapana. Hakugombanishi. Akisikia kuna jambo limekupata baya, atakuja atakufuata, atakwambia. Akisikia unasema vibaya, atakuja atakwambia, bana, kuna moja mbili tatu unafanya baya, badilika. Huyu ndo anakupenda, na hayo mapenzi yanakuwa ndani ya moyo. Moyo ukisafika, ukitanawara, ndio mtu anakuwa na mapenzi na upendo wa dhati na ukweli unawepo. Ndio maana Mtume akafundisha hii dua, Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati, Mungu jaalia humu ndani ya moyo wangu ndiyo kuwe kuzuri zaidi. Hakuna hikdi na mtu, sina kinyongo na mtu, sina chuki na mtu, sina chuki na jirani yangu, wala sina chuki na rafiki yangu, wala sina mimi ugomvi na mtu fulani, wala sina mimi eti bifu siogei na mtu fulani. Humu ndani ya moyo inawezekana ukawa unaswali, tena inawezekana ukawa unaswali wewe safu ya mbele, lakini madudu madudu, maradhi maradhi yapo kwenye moyo. Na ndio maana Mtume akasema Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati, humu ndani ya moyo Mungu nisafishe, nisiwe na maradhi, nisiwachukie wenzangu, niwapende wenzangu, nisiwe na hasadi, nisiwe na kinyongo. Alafu baadaye Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihatan, najalia huuwazi wangu huku nje huku ukawa ni kuzuri. Walifaulu waliofaulu, daraja yoyote utakayotaka wewe unaipata, isipokuwa daraja ya Mtume Muhammad. Ama daraja ya Mtume na maswahaba, hizo ni nafasi zingine. Ana awwal shafi'in wa awwal mushaffa, fa yuqalu sal tu'ta washfa' tushaffa fa asjudu sajdatan fayaftahu Allahu li min al-fath ma lam yaftah li ahadin min qabl. Daraja hii ni ya Mtume Muhammad. Ama daraja zingine zinapatikana kutokana na mtu ukweli wake yuko vipi. Ilifikia daraja leo tukisoma katika kitabu Al-Manhaj As-Sawi, Imam Ahmad bin Hanbal sahib al-wara radiyallahu anhu, utiya bitikh, aliletewa tikiti maji Imam Ahmad bin Hanbal, akaambiwa kul ya Imam tafadhal. Akasema mimi si tikiti maji. Akaulizwa haramu hadha, kwani tikiti maji haramu? Sema hapana. Sasa kwa nini hauli mala? Akasema ma araftu kaifiyata aklihi sallallahu alaihi wasallam, siwezi nikala tikiti maji kwa sababu sijui mtume alikula vipi. Daraja ya ukweli sio haramu, lakini yule mkweli, ule ukweli kutokana na kule kuishi kwao kiukweli, kiupendo, kidhati, kuishi katika matendo ya kheri, unawanyanyua daraja, anafikia daraja mtu huwezi ukadhania. Ndio hayo tunayosema. Alishindwa kula tikiti maji, lakini sio kwa sababu ya haramu, kwa sababu ukweli wake ulikuwa wa juu wa dhati wa kumpenda Mtume Muhammad. Na mtu kama si mkweli, hata maneno yake atakuwa sio ukweli. Ya mashara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbi, ndio Mtume anasema, kwa sababu kama sio mkweli wewe utakuwa imani yako kwenye ulimi, utamsengenya huyu. Mtume baadaye akasemaje? Wa lam yadkhul al-iman fi qalbi la taghtab wala tattabi awrati al-muslimin fa inna man yattabi awrati al-muslimin yattabi Allahu awratahu wa man yattabi Allahu awratahu yufdihuhu walau kana fi jawfi baiti. Ndio ilivyo, kwa sababu imani hakuna. Msisengenyane, msisemane vibaya. Kwa nini? Usimtafutie mwenzako aibu, hata kama ana aibu, yule fulani yuko hivi, yule mzinzi, yule dhalimu, yule. Mtume anasema hiyo haitakiwi. Wajishughulishe na ibada na jishughulishe na madhambi yako, usimseme vibaya mwenzako hata kama ya kweli. Mtume anasema anayefanya hivyo, unatafuta aibu za mwenzako Muislamu. Mtume anasema Mungu atakufedhehesha hata kama kwenye nyumba yako. Maana yake yule unapomsema vibaya yuko hivi, dhalim, tapeli, anaiba, msengenyaji, mzinzi, katika familia yako au mwanao au mtoto wako, atatoka huyo uliyemsema mzinzi au dhalim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huyo alikuwa ni Sheikh Husein Pocho. Tuyachukue maneno ambayo ameyasema